Tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Philipo wa Zogoali, mbele kidogo ya Chanika. Mchungaji atakwambia yuko katika huduma gani na majina yake mawili. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Pastor Philipo Rwendera Gregory. Ni wa kanisa la GAC hapa Zogoali kwa Angola, tunasema kanisa la mabati ya Msauzi. Popote mtu anapotokea akifika Chanika mwisho, akienda kituo kidogo cha polisi akaulizia kanisa la mabati ya Msauzi kwa Pastor Philipo, basi ataweza kufikishwa mahali hapa.
Mchungaji, hebu mpe mtazamaji historia yako ya huduma kwa ufupi ulipoanzia.
Mimi huu ni mwaka wa 9 nikiwa ni mchungaji, mwaka wa 9 nikiwa ni mchungaji, lakini hii ni miaka 15 sasa nikiwa nimeanza kuombea watu na kufungua watu. Mimi huduma yangu imeanza toka mwaka 2016 nikiwa Mabibo, sehemu moja inaitwa Loyola pale msikitini. Nimehudumu pale kwa miezi kama 8 9. Baadaye huduma kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, nikaamua nitoke mahali pale, nikawa nimerudi mkoani kwetu Kagera, ila wilaya jirani inaitwa Muleba. Mimi ni mzaliwa wa Bukoba, ila kuna wilaya jirani inaitwa Muleba. Kwa hiyo nikiwa pale Muleba niliendelea kumtumikia Mungu chini ya mtumishi mmoja. Baadaye nakumbuka nikapata kazi serikalini, kazi ya kusajili vitabu. Ilikuwa ni part time ya kusajili vitambulisho vya NIDA. Lakini nikiwa pale nilisikia sauti ya Mungu inaniambia wakati huu ni wakati wa kutumika. Na hiyo sauti nilikuwa nimeisikia mara nyingi, lakini nilikuwa ninaipuzia. Basi nikawa nimeondoka pale, nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam nikapitia mateso makubwa sana, kwa sababu Mungu anapokuita na ukaukataa wito, hakuna mwanadamu anaweza kushindana na Mungu. Mungu akiamua umtumikie, Mungu akiamua ufanye kitu chochote, lazima ukifanye. Kwa hiyo baadaye nikawa nimerudi kule kule Muleba, nikaanza huduma yangu. Kumbuke Muleba kwa mara ya kwanza nilikuwa chini ya mtu, lakini nikaanza huduma sasa. Nimeanza huduma, nimetumika pale kama mwaka mmoja, nikaenda Shinyanga. Shinyanga nikatumika na penyewe, baadaye nikasikia sauti ya Mungu, nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaanza huduma sehemu moja inaitwa Kwa Mkua. Kwa Mkua huduma ikafeli, nikaondoka, nikaenda nikaanza huduma Gongo la Mboto, Ulongoni, Ulongoni B kwa Bipo Peteka, Ng'ombe Supu, huduma ikafeli. Nikatoka nikaenda nikaanza huduma Mbeya Uyole, huduma ikafeli. Nikatoka nikaenda nikaanza huduma tena Mbezi, Mbezi mwisho, panaitwa Msigani, na penyewe ikafeli. Kwa hiyo nikarudi nikatafakari nafanyaje. Lakini hapo kidogo nirudi nyuma kidogo, msikilizaji na mtangazaji. Mwaka 2018 nikiwa kijijini napitia mazingira magumu, kuna rafiki yangu alinitafuta. Huyu rafiki yangu alikuwa ni mtu ambaye nimemfundisha huduma, yuko hapa Dar es Salaam na ni mtumishi mkubwa, ni nabii mkubwa sana ambaye kila mtu anamfahamu, lakini nitamuhifadhi kidogo. Huyo nabii ilifika sehemu akawa ameniomba nije kanisani kwake huku Dar es Salaam. Nilikuja kanisani kwake Dar es Salaam, nikawa nimekuja kuhubiri. Akaniambia rafiki yangu, njoo Dar es Salaam ufanye semina. Akasema Mungu alishamuinua. Ikumbuke mimi nipo kijijini, maisha ni magumu. Akanitumia nauli nikaja Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam, alinifikishia hoteli nzuri sana, hoteli ya gharama, hoteli ya kifahari. Yule mtumishi makubaliano ilikuwa nianze semina Jumatano, lakini Jumatano sikuanza semina, Alhamisi sikuanza semina. Ijumaa akaniambia jioni nitakujia uende ufundishe semina ya viongozi. Kweli nikaenda, nilipofika kanisani kwake nilishangaa sana, kwa sababu kanisa lilikuwa ni zuri, lenye viwango vikubwa, viwango vya juu, na kila mtu anamfahamu huyu mtumishi. Naomba unisikilize kwa makini, huenda kupitia ushuhuda mfupi utapata kujenga, na kuna sehemu Mungu anaweza kukutoa na kuna jinsi Mungu ambavyo anaweza akakusaidia ili uweze kumtafuta Mungu wa kweli. Huyu mtumishi ninachokumbuka, nilivyoenda kufanya hiyo semina, alikuwa hanipi nafasi ya kuzungumza, kila anapoendesha gari yuko busy. Alinihudumia vizuri, alinilaza hoteli ambayo sijawahi kulala. Kanirudisha, kaniambia Jumapili jiandae, Utakuja kufanya huduma. Jumapili ilivyofika kanichukua nikahubiri ibada ya kwanza Kiingereza, ibada ya pili. Lakini mahubiri yalikuwa ni mazito sana, nilikuwa sisikii mpenyo. Nadhani mtu ambaye anajua mambo ya Mungu anaelewa. Ulimwengu wa roho ni kama ulikuwa umefungwa, kuna giza. Lakini sikujali, nikarudi nikaanza kujiuliza. Akaniambia Jumatatu nitakuja nikuchukue hotelini upaone kwangu. Nilipofika kwake Jumatatu nilishangaa, ana magari ya kifahari, ana swimming pool, nyumba ya ghorofa, ni kijana mdogo ana kila kitu. Baadaye tukaachana, akawa amenipa pesa kama 800,000 na kitu ambayo nimefanyia huduma, akanipa ya kula njiani, akanipa ya hotelini ilikuwa imebaki, akanihudumia vizuri. Ila akaniambia anasafiri, anaenda Botswana. Akasema, mtumishi, ukitaka uwe kama mimi au zaidi yangu, nitakupa siri, wala usijali. We nenda nyumbani, nitakupa siri. Ilivyofika Jumatano mimi nikawa nimefika tayari Muleba. Nikaenda kanisani, watu wakanikaribisha. Alhamisi asubuhi nikaamka asubuhi na mapema nimeenda kanisani. Nimefika kanisani nikapokea simu, akajitambulisha kama dokta fulani. Alikuwa na sauti nzito ambayo sijawahi sikia binadamu wa kawaida anazungumza. Ana sauti basically sana. Akaniambia, unamfahamu fulani rafiki yako amenipa maelekezo, nataka nikusaidie. Unapitia hivi na hivi, lakini wewe unavyoonekana una nyota kubwa, una kibali kikubwa, una huduma kubwa kupita yeye. Nikikusaidia kama nilivyomsaidia utakuwa juu zaidi yake. Akaniambia tutafanya zindiko kanisani, utanunua ng'ombe ambaye rafiki yangu alikuwa ametaka kugharamia, ng'ombe mweusi, tutakuja tutamzika, tutamchimbia, tutamuweka, alafu yeye atazama kule ndani atafanya vitu anavyojua. Baada ya hapo akishamfukia watu wengi watakuja. Lakini alijitambulisha kama ni agent wa Illuminati. Sasa mimi maishani mwangu nilikuwa sijui Illuminati ni nini. Nilikuwa nasikia Freemason, Freemason. Nilivyo Google nikaona Illuminati na Freemason ni kitu kimoja. Lakini kwa sababu nilikuwa katika shida nikaanza kushawishika kana kwamba nikubali. Akasema usijali. Akasema wako wengi sana. Wako wengi ambao wapo huko kwenye chama hiki. Akasema ukitaka uhakika, akanitumia, ya nimekumbuka, akanitumia picha na video. Nimekumbuka vizuri sana. Nikawaona watumishi ambao niliona watumishi kama 7 ambao nawafahamu kabisa na waga nawafuatilia, wapo katika hicho chama. Akasema kwa hiyo sio chama kibaya, ni chama kizuri sana. Akanipa masharti 11, lakini mengine nimesahau. Sharti namba 1 akasema hakuna kafara ya binadamu, ni kafara tu ya mbuzi, utachinja, utapika chakula, watu watakula. Lakini Biblia inasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Kwa sababu mwanzoni unapojiunga hauwezi kujifunua kama ni mbaya kwako. Atakwambia hakuna kafara, lakini kwa kadri siku zinavyoendelea unaitwa mezani, wanataka kafara ili uimarishe utajiri na jina lako. Akasema utakuwa unachinja watu wanakula. Ndio maana ni wasihi sana, si kila kanisa kwamba linalofanya kazi ya kuwapa watu vyakula ni baya, lakini asilimia kubwa vile vyakula ni vya maagano. Vile vyakula ni vya maagano. Lakini namba 2 nikaambiwa nitakuwa na siku maalum ambayo nitakuwa na chumba cha siri, navaa nguo maalum, naingia kuzungumza na shetani. Lakini namba 3 nikaambiwa nisiwe na huruma kwa mtu yoyote atakayenikebea, atakayenidhihaki. Nikimtamkia neno baya linamkuta. Namba 4 nikaambiwa nitumie kitu chochote nichague. Hata nikisema natumia juisi ya upako, nikiombea juisi watu watanunua kwa pesa nayotaka, na mimi nitapata pesa na watu watapona. Na ndio maana mimi binafsi kama mchungaji Philipo najiweka wazi. Hii ni imani yangu mimi. Kulingana na Wafilipi 2, anasema naye alimwazimisha mno akamkirimia jina lipitalo majina yote, ambayo ni jina la Yesu, ili kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri. Mimi nalitumia jina la Yesu kanisani, situmii kulingana na hivyo nilivyojua hiyo siri, siwezi kutumia viambatanishi. Sizungumzii mtu, lakini mimi siwezi kutumia viambatanishi kwa sababu niliambiwa ukitumia hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa hivyo vinasaidia. Lakini pia kilichokuja kunishtua, waliniambia niliambiwa natakiwa nitoe majina.